Ni siku ya leo niko mbele ya White House. Ndajifunza demokrasia kidogo. Nimetembea hapa siku moja hii nikaamua nifike mbele ya jengo ambalo Rais Donald Trump anaishi na kufanya kazi, maarufu kama White House. Lakini pia naona demokrasia ikifanya kazi. Tangu kuteuliwa kwake kumekuwepo na watu ambao wanapinga utawala wake. Hapa mbele kabisa White House kuna watu wanahutubu, wanatoa maneno, wanatumia demokrasia ya kueleza ni matatizo.
Was done at great risk, not only to our children, but to the future of our nation.
Huyo hapa anasema Melody Grombie ni presidential candidate, anasema, anajielezea.
Sometimes a person under stress or duress will make a rash promise only later to forget about it.
Wako wengine wanapinga upande huo huku mbele kabisa ya ikulu ya Marekani. Hawa wanaeleza na kuuza vitabu vyao hapa. Wapo wengine upande mwingine nao wanapinga, lakini wako huku wengine ambao nimeambiwa tangu jamaa apishwe, wao wako hapa na mabango yao. Wameweka mabango mengi hapa. Ngoja nisogee karibu kidogo tuweze kuangalia wanasema nini. Hawa wameweka mabango yao ya kumpinga Free Tibet, wengine wanasema peaceful revolution impossible, make violent revolution inevitable. Okay, hawa wako hapa wanapinga. Huyu jamaa yuko hapa kwa namuona. Eh?
How do you do, sir?
Hey, how you doing, buddy?
Fine, thank you.
Yeah, you guys have been here for how long?
1981.
Oh, standing right here? Protesting?
81 through 87 across the street on the White House side of the street.
Yeah.
And then after that, after 87 on the side.
Okay, on the other side, yeah. Okay, so you've been here like every day?
Every day there's somebody here 24 hours of the day.
For 24 hours?
It's always covered. Yeah, there's always somebody here.
Oh, so what are you really, really protesting here?
Never abandoned.
It's just, oh, so it doesn't matter the administration then?
Well, the three things are world peace, against nuclear and atomic industries, weapons and power facilities, and against human rights violations.
Uh-huh. Yes, sir. Yes. Okay, so you've been doing this for this time, and what do you think your impact has been?
Okay, 11,225 nuclear warheads disarmed in the United States of America, another 14,000 that have been decommissioned.
Okay.
Ukraine, 138 disarmed, and that's not all, that part isn't on us.
Okay.
But 85 in France, 65 in England, and 63 in South Africa have been disarmed since the beginning of this protest.
Okay. Okay.
Again, we're not going to take claim that we impacted 100% of that, but if we impacted 10% of that, we can be very, very great.
Yeah. So have you been doing just here, or your group is doing?
Well, I was in 1974, I was in Los Angeles, California, West Los Angeles City Hall, protesting against the Vietnam War and against nuclear and atomic weapons.
Okay. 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 Okay, you guys.
So the nuclear and atomic weapons, that part never leaves.
Okay. Okay, very good.
That the part's still the protest.
Very good. Very good. Very good. I appreciate that, buddy. Thank you.
Thank you, brother.
Uh-huh.
Peace be with you.
You too. Haya, ananiambia kwamba wao wamekuwa wakiandamana hapa kupinga vitu vingi. Kikubwa zaidi ni kupinga kuenea kwa silaha za nyuklia duniani. Wamekuwepo hapa, nasema tangu mwaka 1986. Anasema masaa 24 kuna mtu yuko hapa, wanapokezana, wako kwa zamu, ni lindo hili. Jukumu lao ni kulinda na kupinga mambo ambayo wao wanaona ni ya muhimu, na mahali pazuri pa kuyafanya hapo ni mbele ya ikulu. Wako polisi hawakamati, wako watu wa usalama taifa hawakamati. Kama unaweza kuona magari ya polisi, wako watu wengine wanakuja na mabango yao wanazungumza. Kwa hiyo tunaona demokrasia ikiwa inafanya kazi katika sehemu hii ya ikulu ya Marekani. Ni jambo zuri, watu wako hapa, watalii kama mimi ambao tumepata nafasi, basi wanaangalia, wako mbele ya ikulu, ni kama mita 100 tu kutoka kwenye lango hili kuu. Wako hapa, watu wanapiga picha, na sisi wengine basi tunaambulia ambulia kidogo kujifunza demokrasia ikiwa inafanya kazi. Kupinga serikali si ugomvi, kupinga serikali si uadui na serikali, kumpinga rais sio kukosa heshima, ni kueleza tu mawazo yako mbele ya kiongozi wako, na wakati mwingine sio mawazo mazuri, yanaweza kuwa ni mawazo tu ya kuweza kuwakwaza watu. Kwa hiyo ndugu zangu, tunajifunza mambo haya mbele ya ikulu hii ya Marekani. Mimi ndugu yenu mwenzenu, rafiki yenu, nikiripoti kutoka The White House, MM Mwanakijiji Live.